إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وعلى آله وأصحابه وكل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehema na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huu ndio wasia Allah ametuhusia sisi na wasia huo umehusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Kwanza kabisa mtanuia radhi kuchelewa kufika kwa dharura zisizoepukika, nimeweza kuchelewa. Na pia nimesema alhamdulillah, leo Allah amenijalia nichelewe ili nipate kujua Masjidi Musa wakoje watu wake. Je, ni watu ambao kwamba wanaweza subiria khairi ama ni watu ambao kwamba akikosekana muhadhiri wao wanajikata slesi? Nikasema pia nitajua ni kiasi gani watu wa Masjid Musa wananipenda. Kasema wakiwa wananipenda watabaki, na ikiwa mimi kuwatolea muhadhara ni kama kutekeleza jukumu tu lipite, mtaelewa leo inshallah. Heri kunyeshe ujue wapi kwa mvuja. Ndugu Waislamu, hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, mara nyingi sisi katika mambo tunayoshindana na uhusiana na dunia, huwa ikikaribia kumalizika mashindano twazidisha bidii ama twapunguza bidii? Naam, twazidisha bidii. Iwapo ni mechi zinacheza watu wa Majengo na watu wa Bondeni, umeambiwa 80 minutes, sasa we have only 10 minutes, watu lazima watazidisha bidii kwa sababu kila mmoja hitajia kushinda. Aliyefungwa zidisha bidii alipe, na iwapo mjafungana, kila mmoja azidishe bidii ili upate kushinda. Lakini matatizo ni kuwa Ramadhani kile ikizidi kusonga mbele ndo kila sisi tunapozidi kupunguza bidii badala ya kuongeza bidii. Mambo yanayohusiana na dunia ikikaribia kumalizika tuongeza bidii. Mambo yanayohusiana na ibada ikikaribia kumalizika, hasa mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndo tutapunguza bidii, tuongeza mchezo zaidi. Na hii ndio tofauti yetu na masahaba. Masahaba ilikuwa kadri Ramadhani yazidi kumalizika, wao ndo walikuwa wakizidi kujiandaa kwa kuipatia huu mgeni zawadi. Mgeni wa Ramadhani umekuja kwako na zawadi. Ikija Ramadhani inafunguliwa milango ya pepo, inafungwa milango ya moto, wanafungwa mashetani. Hii ni zawadi. Mgeni anayekujia na zawadi na mgeni asiyekujia na zawadi, yupi na mgeni bora kwako? Ni yule anayekujia na zawadi. Na wageni wote watakaokujia na zawadi, hakuna mgeni atakayekujia na zawadi mzuri kushinda mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hakuna. Sasa ushajiuliza swali, huu mgeni umekuja na zawadi, je, akiondoka utamrudisha na nini wewe? Utamrudisha iende ikatoka ushuhuda kwamba jamaa walifunga kwa kuacha kula na kunywa, lakini mambo mengine waliendelea kama kawa. Na hii ndo matatizo. Chakula asili yake ni halal, kinywaji asili yake ni halal, lakini tukaacha halalan tayyiba kwa sababu ni Ramadhan. Lakini kile ambacho kwamba kilikuwa ni haram kabla Ramadhan ni haram ndani ya Ramadhan, itabakia ni haramu hata baada ya Ramadhan, tumeshindwa kukiacha. Nayo ni maasi. Allah tuhifadhi, na kama vile ametustiri bila kumuomba stara, tunamuomba atusamehe baada ya kumuomba msamaha. Ndugu Waislamu, chukulieni Ramadhani hii ni kama Ramadhani ya mwisho katika maisha yako. Umewazika wangapi wewe sasa? Hebu jiulize swali, ingekuwa hao wamezikwa, wewe ni miongoni mwa hao, ni kitu gani ungekuwa watamani saizi? Wao watamani na hawapati wanachokitamani. Wewe wapata unachokitamani, lakini hauna muda na hicho ambacho kwamba utakuja kukitamani pindi utakapoingia kaburini. Kwa hiyo tujitahidini jamaa, tuko na mapungufu mengi, kila mmoja ajitahidi kivyake. Mimi mwongeaji na nyinyi wasikilizaji, Tunaendelea na mada yetu, mazingatio katika aya za kufunga katika Qur'an. Mazingatio katika aya za kufunga katika Qur'an. Wiki iliyopita tumefika aya inayosema shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda walfurqan faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Muhadhara wangu leo tutashika aya hii peke yake insha Allah. Allah sema mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ilikuwa aseme shahru Ramadhan alladhi ufturida fihi siyam, mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao kwamba imefaradhishwa ndani yake kufunga. Lakini anasema mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao kwamba ndani yake imeteremshwa Qur'an. Kuna mafungamano yapi na Qur'ani na kufunga Ramadhani? Mafungamano yako wapi? Yamefungamana haya mawili. Kufunga Ramadhani ni ibada unayofanya mchana, lakini Qur'ani ni ibada ambayo kwamba inapendeza ikifanywa zaidi usiku, pamoja na kuwa ni vizuri pia ikifanywa mchana. Ndio kaona hata hii Qur'ani imeteremshwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini imeteremshwa mchana ama usiku? Ni usiku. Inna anzalnahu fi lailatul qadr, tumeiteremsha Qur'an hadi mbingu ya dunia usiku wa qadri, usiku wenye cheo, yani usiku wenye cheo. Na pia Qur'ani na siyam ziko pamoja, maanake Mtume sallallahu alaihi wasallam asema al-Qur'anu was-siyamu yushaffi'ani li sahibihima yawm al-qiyama, Qur'ani na kufunga zitamuombea msamaha mwenye kufanya hayo mawili siku ya Kiyama. Saumu yasema nilimfanya aketi na njaa na kiu, ewe Mola wangu msamehe. Na Qur'an asema nilimfanya akesha usiku, ewe Mola wangu msamehe. Qur'ani maneno ya Mungu ndio anakuombea msamaha mbele ya nani? Mbele ya Allah tabaraka wa taala. Hii ni sharafu kubwa, lakini hii ni sharafu kwa wale ambao kwamba wanatekeleza haya mawili itakiwavyo. Hata tukisema lisaimi farhatani, wanaofunga kuna furaha mbili. Furaha ya wakati wa Eidul Fitri. Wakati wa Eidul Fitri kweli sote tutafurahika, wote waliofunga wanafurahika, lakini siku ya Kiyama si wote waliofunga wanafurahika, isipokuwa wale waliofunga saumu sahihi ndio watakaofurahika peke yake. Wallahi, yule ambaye kwamba hajapata Ramadhani yuajuta, mbona Allah hajamjalia akaipata Ramadhani. Ibn al-Jawzi asema aliyezikwa anatamani laiti angepata siku moja ya Ramadhani, lakini hatapata. Lakini mnatambua majuto makubwa ni gani? Majuto makubwa ni ubakie Ramadhani nzima uwe umefunga, alafu siku ya Kiyama uhesabiwa sawa sawa na wale ambao kwamba hawajafunga. Yule ambao kwamba hajapata amejuta kwa sababu hajapata, lakini majuto makubwa ni wewe umepata, lakini siku ya Kiyama yule ambao kwamba amekula Ramadhani na wewe uliofunga Ramadhani mnahesabiwa ngoma draw. Hayo ndio majuto makubwa. Sasa lazima tujiulize swali, si tufurahike tu tumepata, huenda hivyo hivyo tumepata na majuto yakabakia pale pale pamoja na kuwa tumeipata. Mwezi mtukufu wa Ramadhani umeteremsha Qur'an. Wiki iliyopita tumejaribu kuongelea tofauti ya neno anzala na neno nazzala. Tukatoa aya moja iliyochanganya haya mawili, ya ayyuhalladhina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabi alladhi nazzala ala rasulihi wal kitabi alladhi anzala min qabl. Tukasema kile kitabu alichoteremsha Mtume Muhammad, Allah tabaraka wa taala anasema nazzala ala rasulihi. Vile vile vitabu vilivyoteremshwa kabla, Allah asema anzala min qabl. Sasa tukajaribu kutofautisha baina neno nazzala na baina neno anzala. Tukasema nazzala ni kuteremsha kitu kidogo kidogo, kama kontena yako imejaa unga wa sima, pale unapoteremsha mfuko wa kwanza, mfuko wa pili, wa tatu, tutakwambia tunazilu, unateremsha. Lakini ukizimwaya zote kama mchanga unapomwaya wote katika roli, tunasema anzala, ameteremsha.
Kwa hiyo ikiwa imeteremsha yote kikamilifu ni anzala. Ndio maana Allah alipoteremsha Qur'ani mwezi mtukufu wa Ramadhani ameteremsha yote kikamilifu. Siku gani? Lailatul Qadr. Ndio Allah sema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Ndio Allah sema inna anzalnahu fi lailatul qadr. Kwa kuwa imeteremsha yote, ndio Allah akasema inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, tumeiteremsha Qur'ani katika usiku wenye cheo, wenye baraka. Na pia kuongezea aya nyingine ili tupate kuelewa zaidi, Allah tabaraka wa taala anasema katika suratul An'am, waqalu laula unzila alayhi aya walau anzalna ayatan, katika suratul An'am waqalu laula unzila fi, ile aya inasema fi kitabin fi qirtasin falamasuhu biaydihim laqala alladhina kafaru in hadha illa sihrun mubin. Wasema lau Allah angeteremsha aya ikatumika neno anzala, lau angeteremsha aya ambayo kwamba iko katika kirtas, katika karatasi tukaweza kuishika wenyewe, lakini hivyo hivyo hao watasema hiyo ni sihri, si bado si alama wala si aya kutoka kwa nani? Kwa Allah. Mbele aya wasemaje? Waqalu laula unzila alayhi malak walau anzalna malakan laqudiya al-amru thumma la yunzaru. Mwanzo wamesema waqalu laula nuzila alayhi aya, lau ungeteremsha aya, katumika neno nuzila, lakini kwa malaika wamesema waqalu laula unzila alayhi malak. Kwa nini malaika ametumiwa unzila? Kwa sababu malaika hawezi teremshwa vipande vipande, yoteremshwa yeye mzima, yoteremka. Ndio ikatumika neno anzala kwake. Na kwa upande wa maneno haya, kwa sababu Allah anateremsha taratibu taratibu, akatumia neno nazzala. Tuko pamoja mpaka hapo? Allah mbele akasema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan. Hichi kitabu kimeteremshwa malengo yake iwe ni uongofu, iwe ni uongofu kwa watu na ni ubainifu na chenye kuweka kupambau kubainisha batil na haki. Qur'an ni furqan li'annahu yufarriqu baina alhaqi walbatil, kwa sababu inatofautisha baina haki na batili. Na wallahi watu wakizingatia Qur'ani wanapata kuongoka, watu wakizingatia Qur'ani wanapata kuongoka. Kuna mmoja katika wanawake fulani amesilimu, alikuwa akihojiwa, naambiwa kwa nini umesilimu? Asema kwa sababu nimeona dini pekee inayomthamini mwanamke ni ya Kiislamu. Akaulizwa kwa nini wasema hivyo? Akasema nilikuwa nikifuatilia Uislamu ni namna gani umemuhimiza mwanamke kujistiri, nikajua hii ni ishara tosha ya kuonesha mwanamke amethaminiwa katika Uislamu. Na kwa nini mwanamke wao hajathaminiwa? Wakati wewe ukiwa na binti mmoja ukamlea kwa maadili mazuri hadi ukampatia mume wake, Mtume anasema utakuwa na yeye peponi kama hivi vidole viwili. Ni thamani mwanamke ampewa, wakati pepo ya mama imejaliwa chini ya nyayo zake. Mama mpewa daraja. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaulizwa ni nani ni usuhubiane naye zaidi? Anasema ummuk, ummuk, ummuk. Ametaja mama mara ngapi? Mara tatu. Unajua kwa nini ametaja mama mara tatu? Kuna sababu kwa nini amemtaja mama mara tatu, lakini akamtaja baba mara moja, akasema thumma abu. Amemtaja mama mara tatu kama vile Allah alivyomtaja mama mara tatu katika Qur'an. Wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsana hamalatuhu ummuhu kurha wa wada'atuhu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra. Mama mtajwa mara tatu kwa sababu mama ana mambo yanayomuhusu yeye peke yake, baba hawezi changia. Anabeba ujauzito peke yake, anajifungua akihatarisha maisha yake peke yake, anakunyonyesha peke yake. Haya mambo matatu yaliyoko peke yake kwa mama, ndo maana Mtume akasema ummuk, ummuk, ummuk. Kwa hiyo mama pia akapewa daraja. Ikiwa una dada yako, familia yako, ukiwa naye karibu, ukaunganisha kizazi, pia wapata daraja. Kwa hiyo mwanamke akiwa ni binti, akiwa ni mama, akiwa ni dada, yani akiwa sehemu yoyote, Allah amempatia thamani. Hawa ambao kwamba leo wanasema wanawake wananyanyaswa, wao ndio wanaonyanyasa wanawake. Mkisoma katika Qur'an, Mayahudi Wanasemaje? Waqalu ma fi butuni hadhihi al-an'ami khalisatun lidhukurina wa muharramun ala azwajina wa in yakun maytatan fahum fihi shuraka. Wanasema kwamba vile vitu vizuri vizuri vinavyopatikana katika matumbo ya huyu mnyama, ambao kwamba sana Qur'ani ikisema an'am ya kusudia mbuzi, ngamia, ng'ombe, kondoo. Sasa vile vitu kama ni maini, haruhusiwi mwanamke kula, ni haramu. Mwanamume ndio atakiwa ale. Lakini yule mnyama ikiwa amekufa mwenyewe ni mzoga, watashirikiana na wanawake wale. Ikiwa amekufa kwa kuchinjwa, hakuwa mzoga, inakuwa yale maini ni haramu kwa wanawake kufanyaje? Kula. Sasa hao wamewapatia daraja wanawake ama wamewadhalilisha wanawake? Dini yetu imemthamini mwanamke. Ndio huyo akasema kwamba nimeona thamani hiyo pindi nilipoona dini hii yamuhimiza sana mwanamke ajistiri, nikatambua ya kuwa ile dhahabu imekuwa na thamani kwa sababu imehifadhiwa, lakini tomato yauzwa shilingi 10 kwa sababu ya bwana vumbi. Kila anayepita na gari lake vumbi la rukia tomato, maskini ya Mungu. Tomato ikauzwa 10 bob, hebu dhahabu iangalie, yauzwa ghali. Ndio maana hata ile sehemu iliyohifadhiwa dhahabu ni sehemu yenye thamani hata kushinda sehemu yenye tomato. Lakini masikitiko, mtu gari lake atalifinika lisipigwe na vumbi, lisipigwe na jua, lakini mwanamke akaambiwa jifinike, yosema waninyanyasa. Huyu akasema mimi nimesilimu kwa sababu hiyo, dini ya Kiislamu ni dini niliyothamini mwanamke. Kwa hiyo hii Qur'an hudan linnas. Kuna mmoja kule Misri afatwa na rafiki yake, ni mzungu, afatwa na rafiki yake yalinganiwa, kisha akapatiwa Qur'an, akaambiwa chukua hii soma utaongoka. Yule mzungu alimjibu maneno mazuri sana, akamwambia Sheikh, tatizo si mimi nisome Qur'ani niongoke, tatizo ni nyinyi muifuate Qur'ani ndio sisi tutaongoka. Nyinyi mlioteremshwa Qur'ani muifuate Qur'ani, sisi ambao kwamba si Waislamu tutaifuata vipi Qur'ani? Anasema angalieni Qur'ani yenu wasemaje, idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Hawa watu hawajafatwa, wameona matendo ya Waislamu, wakaja mapote na mapote kwa khiari yao wakaingia. Ndio leo tunawaambia wasiokuwa Waislamu kuna tofauti baina ya Uislamu na Muislamu. Muislamu yuko na dosari zake na mapungufu yake, lakini Uislamu umetakasika, hauna upungufu wala dosari, kwa sababu Uislamu ni dini na Muislamu ni binadamu. Kwa hivyo si hukumu Uislamu kupitia matendo ya Waislamu, ni uongofu kwa watu. Hii Qur'ani ni uongofu kwa watu. Wabayinati min alhuda walfurqan. Angalieni Allah mbele akasema, faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, atakaye ushuhudia mwezi afanyeje? Afunge. Mwanzo Allah tabaraka wa taala amesema kwamba wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Ilikuwa kufunga Ramadhani mwanzo ni khiari, ukitaka utafunga, ukitaka utaacha, siku ile ulioacha utalisha maskini. Lakini hapa ikaja amri, wal amru yaktadhi alwujub, moja kwa moja asema faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, atakaye ushuhudia mwezi afunge. Yani bi maana mwezi wa Ramadhani umeshaingia na wewe uko mzima salama, unatakiwa ufanyeje? Hapa kushuhudia si kuona, na tukisema ni kuona itakuwa tukusudia kwamba yule ambaye kwamba ni kipofu alazimiki kufanyaje? Kufunga. Na kuona kuko ndio, lakini si yoyote aone. Yani ili mimi nifunge lazima mimi niuone, na wewe ufunge lazima uone. La, Mtume sallallahu alaihi wasallam hajafunga Ramadhani kwa kuona Ramadhani, amefunga Ramadhani kwa kuambiwa mwezi umefanyaje? Mwezi umeonekana. Na hapa kuna kitu muhimu, shubha nzito sana nataka nitoe, nisikizeni kwa makini. Angalieni hizi hadithi mbili. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameongelea kuhusu kushikwa kwa jua na kushikwa kwa mwezi. Akamaliza akasema, fa idha raaitumuhuma fafza'u ila salah, mkiona mwezi umeshikwa ama jua limeshikwa kimbilieni. Angalia hapa ametumia mkiuona, kwa sababu imetumika siyaq ya mukhataba, mtu yaongeleshwa. Fa idha raaitumuhuma, mkiona mwezi umeshikwa na mkiona mwezi jua limeshikwa, kimbilieni kuswali.
Lakini tuje katika kuona mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sumu liruyati, fungeni kwa kuonekana mwezi. Fungeni kwa kuonekana mwezi. Katika kushikwa na jua na kushikwa na mwezi, asema kimbilieni kuswali mukiona. Lakini katika Ramadhani kwa kuonekana. Kuna tofauti hapo ama hakuna tofauti? Tofauti iko ama hamna? Fa idha raaitumuhuma, mkiona mwezi umeshikwa, mkiona jua limeshikwa, kimbilieni muswali. Lakini katika Ramadhani imekuja fungeni kwa kuonekana. Mimi naona hii ya kwanza ni lazima sote tuone ndo tukimbilie tuswali. Kama jua limeshikwa lazima sote tuone ndo tukimbilie tuswali. Kama mwezi umeshikwa lazima sote tuone tukimbilie kuswali. Lakini Ramadhani si lazima sote tuone, ukionekana sisi twafunga. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu kuonekana kwa mwezi umeshikwa ama jua limeshikwa, jua likishikwa mwenye macho ambui tazama ataona tu limeshikwa, ama tunapata tabu kuona kwamba jua limeshikwa. Lakini mwandamo wa mwezi waweza kuwa wewe uona ule pale na mwenzako yuko hapo hapo umuoneshe ule pale na asione. Ndio maana katika mwandamo wa mwezi wa Ramadhan tumeambiwa tufunge kwa kuonekana, si tufunge kwa kuuona, kwa sababu hatuwezi uona sote. Sasa hapa ndipo tunaporekebisha maneno ya mmoja katika watu aliposema, mbona nyinyi mwadai mwafata Saudia, mwezi ukaonekana Saudia Saudia. Mtume amesema mwezi ukaonekana fungeni, nyinyi ikawa mwafata Saudia. Haya, mwezi umeshikwa Saudia na Mtume amesema ukiona umeshikwa kimbilieni kuswali, na nyinyi basi kimbieni kuswali Mombasa. Yaani mwezi ushikwa Saudia, sisi Mombasa huko tuswali salatul kusuf. Au jua lishikwa Saudia, sisi Mombasa tukimbilie kuswali salatul khusuf. Utapata maneno yako na dosari. Kwa sababu gani? Kwa sababu mimi naulizeni swali, Lamu ni Kenya ama si Kenya? Nairobi ni Kenya si Kenya? Hakuna wakati Nairobi yashikwa jua, Mombasa tuliona jua liko sawa. Ama Mombasa yashikwa jua, watu wa Nairobi wanaona jua liko sawa. Sasa ikiwa hii nchi yetu moja ikishikwa Mombasa watu wa Nairobi hawaswali, ama ikishikwa Nairobi sisi Mombasa tuswali, itakuwaje ishikwa Saudia sisi huku tuswali? Tukaanza kuambiwa kwamba mwaona hawa jamaa wafuata hawa, kwa sababu mwezi wa Ramadhani ukionekana Saudia wafunga, lakini jua limeshikwa Saudia hawaswali. Kama wafuati hawa wangeswali. Sisi wenyewe tuwafuata hapa hapa Kenya, ikishikwa mwezi ama jua sehemu tofauti, wengine hatuswali. Alafu baadaye mwezi wa Ramadhani na mwezi wa kushikwa ama jua la kushikwa, swala huku ni ya sunna, baadhi waswali na baadhi waacha, hawana makosa. Lakini ya Ramadhani ni faradh sote, ikiwa ni baligh, ni aqil, ni muslim na ni qadir mustati, lazima ufunge. Sasa hauwezi fanyia kias baina ya sunna na baina ya faradh. Kwa hiyo lazima mara nyingine mkiambua mambo muyapime, tusije tukaenda tu tukaenda alafu baadaye tukadidimia. Kwa hiyo Allah amesema faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Na hapa ndipo kidogo kuna maneno, je, twafunga na mwezi wa kokote au je twafunga na mwezi wa nchi yetu? Kokote ama nchi yetu? Kwanza mfahamu ya kuwa anayefuata mwezi wa kokote yuko katika haki na anayefuata mwezi wa nchi yake yuko katika haki. Msibaki kusema yule ni khurafi yule kwa sababu yafuata mwezi wa nchi. Msibaki kusema yule muwahabi kwa sababu yafuata mwezi wa kokote. La, kila mmoja yuko haki. Lakini kitu tunachokipinga ni kuwa sisi tunaofuata mwezi wa kwetu pia bado tuko na dosari, bado tuko na matatizo. Kwa nini? Mwezi utakuwa umeonekana na labda tukubali mwezi umeonekana, lakini kwa sababu fulani hajatangaza sisi tukubali huo mwezi. Yaani mpaka huu mwezi wa nchi yetu pia sisi hatuukubali, kwa sababu kuna wengine wakubali mwezi wa nchi na kuna mwingine wakubali mwezi wa mtu, mpaka mtu atangaze ndio wao wakubali. Asipotangaza huyo mtu basi wao hawana kufunga. Sasa.
Sasa hili pia ni tatizo tuko nalo. Ndio tunataka Waislamu wote wawe pamoja, na kabla tujafanya Waislamu nchi nzima wawe pamoja, ni kwanza tujitahidi Waislamu wa nchi moja peke yake wawe pamoja. Tunataka Waislamu dunia nzima tuwe pamoja, lakini kabla ya kufikiria dunia nzima tutakuwa vipi pamoja, tujiulize kwanza sisi wa nchi moja tutakuwa vipi pamoja? Kwa sababu tukubali mwezi ni wa kwetu, tutataka mwezi wa kwetu sisi. Na hapo hapo pia mwezi wa kwetu bado iko hivyo hivyo, utofauti uko pale pale, hatujatatua bado, tuko katika tatizo lile lile la kutofautiana. Utasikia mwingine akwambia ustadhi, mwezi ulionekana Mtopanga, mwezi ulionekana Garissa. Wengine wakwambia kwani huo mwezi kila siku waonekana tu sehemu za Wasomali tu. Lakini hapo kitajwa Wasomali atajwa sana mwezi wa Eidul Fitri, mwezi wa Eidul Fitri, mwezi wa kumaliza kufanya ibada. Kwani kila siku waonekana huko? Mtaniwia radhi ndugu zangu wa Somalia, sijasema hivi kwa kejeli, nasema tu kueleza yale maneno ambayo kwamba washaya na hamasati ambayo kwamba ziko katika jamii. Sasa ni lazima tuangalie usawa ni wapi. Mwezi ukionekana tufunge. Masaili haya ni masaili yako na ikhtilafu na yako marefu, na naona watu bora zaidi yangu Daktari Allah muhifadhi pia amejaribu kuyachangia haya, lakini tu mimi niliwaambia jambo moja kwamba sisi tuseme tumfuata Imam Shafi, tuketi chini tuangalie, je, Imam Shafi kweli tumfuata ama tumsingizia? Kwa sababu mara nyingi tuseme ikhtilafu al-matali, ikhtilafu al-matali kweli iko. Sisi hapa tunaswali dhuhuri, wengine wako alfajiri kule. Hatuwezi sema hakuna ikhtilafu al-matali kwa vile sisi tunaswali dhuhuri na wao lazima waswali dhuhuri. La, wao waswali alfajiri, sisi tuswali dhuhuri. Ikhtilafu al-matali iko. Lakini swali la kujiuliza, hii ikhtilafu al-matali yasababishwa na nini? Ili tujue sisi tuliokuwa Kenya na Saudia kweli tuna ikhtilafu al-matali ama twalazimisha? Hii ikhtilafu al-matali yasababishwa, je, yasababishwa kwa sababu nchi ni tofauti? Je, yasababishwa kwa sababu sehemu ile na sehemu hii ni mbali? Je, yasababishwa kwa sababu wakati zimetofautiana? Na ikiwa ni wakati ni kwa dakika 10 ama kwa jisaji moja ama kwa saa mawili ama matano? Sasa haya ndio maswali tujiulize, alafu tukuje kukubaliana kunao ikhtilafu matali kati ya nchi yetu na Saudia, nchi yetu na Tanzania, nchi yetu na Uganda, nchi yetu na South Africa, nchi yetu. Utapata zile ambazo kwamba tunatoa ni kama hoja, itakuwaje mwezi umeonekana na Australia ni mchana ama ni usubuhi, mwezi umeonekana na Amerika ni usubuhi, kwa hiyo wale pia watatakiwa wafunge kwa sababu mwezi ushaonekana. Swali ni je, sisi tukiona mwezi tuanza kufunga lini na wale watalazimika wafunge siku ile tulioanza sisi kufunga? Kwa hiyo tukaona mwezi leo mfano Juma ngapi? Jumanne magharibi, tuanza kufunga lini? Kwa hiyo wale pia wasubiri Jumatano ifike na wao waanze kufunga. Kwa nini sisi tukiona Jumanne tufunga Jumatano, lakini Jumanne yetu ni usiku, ya wale ni mchana, tuseme wale pia ni lazima wafunge? Itakuwa haiwezekani. Sisi tuliona mwezi Jumanne tufunga Jumatano, na wale wangoje Jumatano ifike wafunge, itakuwa tumeanza sawa sawa ama hatujaanza sawa sawa? Wallahi Waislamu, mimi naleta haya kuwabainishia tu, sina haja ya kuleta mzozo wala watu wakoseane adabu, la, tunaweka wazi tu, kwa sababu hapa mtuleta ili tuweke mambo wazi, si tunyamazie baadhi ya mambo. Kwa hiyo Allah sema faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, kisha akasema waman kana maridan au ala safar. Aya zote zikitaja hawa wawili, mgonjwa na aliyokuwa kwa safari, kwanza Allah anatanguliza nani? Mgonjwa, si ndio? Waman kana maridan au ala safar. Kwa nini Allah mwanzo yatanguliza mgonjwa? Kwa sababu mara nyingi ugonjwa ndio unampatia mashaka mtu kufunga, lakini safari mtu yaweza sipate mashaka aliyokuwa amefunga. Yaani yawezekana mtu akapata mashaka ama asipate mashaka, lakini hebu niulize swali, mtu mgonjwa akifunga, si tuko na percentage kubwa kwamba huyo atapata mashaka kufunga kwake? Kuna baadhi ya watu wanafunga ni wagonjwa na hiyo kwa sababu ya wao kufa. Kwa hiyo dini yetu imemtanguliza mgonjwa kwa sababu mashaka ya kufunga aliyekuwa ni mgonjwa ni makubwa na ya uhakika kuliko mashaka ya kufunga aliyekuwa uko katika safari. Na hapa eleweni, Ni mtu akiwa katika safari ndio aruhusiwa kula, si mtu wewe umesafiri untoka hapo ushafika Nairobi, wewe endelea kula tu, wajiita ni msafiri. Sasa itakiwa kula, utakiwa kula wakati wewe uko katika ile safari. Jambo la pili, kwa nini Allah ametanguliza maradhi kabla ya safari? Kwa sababu maradhi yanapatikana bila khiari, lakini safari unaiweka, unaitunga wewe mwenyewe. Kuna baadhi ya watu mashallah, safari zao Ramadhani mpaka Ramadhani. Tatizo ni nini? Hawawezi kufunga, wanakimbia kufunga, deni labaki pale pale. Sheikh, watu siku hizo wanafanya ujanja katika dini, lakini hawajui ya kuwa wanajidanganya wenyewe. Wama yakhdauna illa anfusahum wama yashurun. Ramadhani ikifika ndio yofanya tua yeye, sasa inaenda huku, sasa inaenda huku. Sasa Allah ashisema faman shahida minkum faman kana maridan au ala safar. Na wengine ni hawa madereva wa matatu, kwenda wapi? Kwenda Lamu kurudi, kwenda Nairobi kurudi. Wasema ustadhi, mimi niko safarini bwana. Yeye wala wewe uko safarini ama uko kazini? Kuna tofauti baina ya kazi na safari. Sasa wewe uko safarini, uko kazini. Kwa sababu safari ni ile ambayo kwamba ukitaka utaenda, ukitaka uendi, lakini kazi usipoenda hauna mshahara wewe. Sasa yatakiwa ufunge, si ule. Na hapa Allah ametaja haya mambo mawili, ili mtu alipe saumu yake ni ale kwa sababu ya hizi mbili, mgonjwa ama yuko safarini. Basi je, mjamzito? Mjamzito ameingizwa kwa mgonjwa. Je, ananyonyesha ameingizwa kwa mgonjwa pia. Kwa hiyo wewe kwa sababu uko na mechi na timu fulani ya Kikristo Ramadhani, mwaogopea mtafungwa, vijana wengi wanafuturu, alafu wasema talipa mbele mbele. Shekhe, hiyo saumu hailipiki, kwa sababu Allah ametaja sababu za kulipa saumu ni mbili, maridha na wala safar. Sasa wewe umekula kwa sababu ya mechi, imeingia wapi katika hizo mbili? Je, ulikuwa safarini ama ulikuwa mgonjwa? Sasa hiyo saumu hailipiki, watakiwa utubie na ujutie, lakini elewa, hauwezi lipa hiyo saumu. Alafu angalieni mbele, Allah asema fa'iddatun min ayamin ukhra, ulipe siku zingine. Wallahi dini yetu mambo yake ni mepesi. Sheikh, siku zote zafanana? Hazifanani. Kuna sehemu zingine mchana, siku zake mchana unakuwa mrefu kushinda, na kuna wakati mwingine usiku unakuwa mrefu kushinda. Sasa angalieni Allah vile ni rahim kwetu sisi, asema mukila mulipe. Sasa mimi nimekula siku ambayo kwamba mchana ni mrefu, usiku ni mdogo. Je, ili nilipe kikamilifu itabidi ningoje tena siku ambayo kwamba mchana utakuwa mrefu, usiku ni mdogo ndo nilipe ama vipi? Dini yetu ni nyepesi, nimekuambia tu lipa. Sasa ukisema nitangojea wakati mchana ni mdogo usiku ni mrefu ndio ile saumu yangu isichukue muda mrefu, hauna tatizo, bado umelipa, kwa sababu dini yetu ni nyepesi, bado umelipa. Ndio ukaona mbele Allah sema yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Katika wepesi Allah akajitaja jina lake yuridu Allahu, lakini katika uzito Allah alikusema wala yuridu Allahu bikumul usra, amesema wala yuridu bikumul usra. Tumeongelea hili jambo tukasema kwamba hii yote ni matamshi mazuri na maneno mazuri ya Qur'an. Jambo linalohusiana na mashaka Allah hajitaji. Angalia, saumu ina mashaka, si ndio? Asema kutiba alaikum siyam. Vita vina mashaka, amesema kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum. Ukiwa wafa wewe uandika wasia kwa mali yako, kuna mashaka ama hakuna? Kunao. Kutiba alaikum idha hadara ahadakumul mautu in taraka khairan alwasiya. Lakini akiongelea jambo zuri asema kataba Allahu la aghlibanna ana wa rusuli. Hii ni kuonesha Qur'ani vile ilivyokuwa maneno yake ni matamu, wahudu ila at-tayyib wahudu ila sirati al-aziz al-hamid. Jambo lolote zuri likutokea mnasibishie Allah, lakini jambo baya likutokea usiseme Allah ndio umetaka nipatwe na hili jambo. Kama vile vijana wanavyosema, wameona kijana aje kuswali, shekhe tu tukaswali, wasema hii ndio kadari Mungu amenikadiria mimi nisiswali.
Sheikh, wacha kufanya maovu, wacha kusikiza mziki. Allah amenikadiria nisikize mziki. Haya ni maneno ya ukosefu wa adabu kwa Allah. Wewe umejuaje Allah amekukadiria usikize mziki? Je, ulifunguliwa leo? Ulifunguliwa ile kitabu cha kadri ukaambiwa hebu angalia Mungu amekukadiria uangalie mziki. Kwa nini tusiweke dhana mzuri na Allah tukasema Allah amenikadiria mimi ni swali, Allah amenikadiria nitoe sadaka? Tumweke Allah dhana mzuri. Na haya ndo matatizo kwa wengi. Ustadhi, si watu wakiwa tumboni washaandikiwa wa peponi au motoni, atafanya amali mzuri ama mbaya. Kwa hiyo acha mimi nifanye amali mbaya, kama ni wa peponi Allah atanikadiria nitafanya mazuri, nitaingia peponi. Na kama wa motoni hata niswali usiku na mchana nitaingia motoni tu. Ama ustadhi, maneno ya Allah ni ya urongo. Basi mimi nakwambia ewe kijana, ikiwa Allah amekukadiria kupata mtoto utapata tu, haina haja uoe. Keti bachela maisha yote, alafu ngoje mtoto kukadiriwa atakayetoka automatic umpate. Lakini kwa upande wa mtoto wajua huwezi pata mpaka uoe na upande mbegu. Lakini kwa upande ya ibadat na janna na nar wajua waweza pata kwa kadari ya Mungu tu. Tilka idhan qismatun dhiza, ni kigawanyo cha dhulma hicho kabisa. Alafu Allah katika ametufaradhishia saum, kisha sema yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra, Allah anawatakia wepesi wala hawatakii uzito. Sheikh, kufunga kuna mashaka ama kuna mashaka? Kuna mashaka. Mbona Allah ametufaradhishia kufunga kisha usema tutakia wepesi? Kama kweli tutakia wepesi, hata kufunga ungetuamrisha. Maana kufunga tayari kuna mashaka. Lakini angalieni kwanza, kuonesha Allah atutakia wepesi, ametufaradhishia tufungie mwezi mmoja katika miezi 12. Kama kweli tutakia mashaka, angetufanya tufungie miezi mingi tuache miezi kidogo, lakini ametufanya tufungie mwezi mmoja tu, ayyama ma'dudat. Alafu mwezi mwingi uko free kupakia vizuri. Alafu Allah anatutakia wepesi, ndo maana hata kufaradhisha kwake kufunga imepitia kwa njia tatu. Njia ya kwanza ilikuwa watu wanalazimika wafunge Ashura. Hii Ashura na Tasua ilikuwa ni lazima mtu afunge Ashura, na ayyamul bid siku tatu ni lazima. Ikatoka hiyo ikaja Ramadhani wafunga kwa khiari, wa ala alladhina yutiquna fidyatun ta'am miskin. Ikatoka hapo ndio ikaja faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Allah tutakia mambo yetu ya mepesi, ndio maana hata kutufaradhishia jambo tufaradhishia taratibu taratibu. Tatu, Allah tutakia mambo yetu yawe mepesi, ndio maana katika dini hii kuna mambo mawili, kuna taghyir na kuna tabdil. Taghyir na tabdil. Ikiwa wewe ni mgonjwa huwezi kutawadha, badili yake wafaa ufanyeje? Utayammum. Angalia vile Allah tutakia wepesi, utayammum. Hakusema lazima utawadhe hata kama wewe mgonjwa. Hakuna maji, uko na janaba, wataka kuswali, badili yake ni nini? Tayammum. Sasa hii tabdil, mzee yuko mzima, yuko sawa, lakini hana nguvu za kufunga, haambiwi funga lazima, yuambiwa usifunge, lakini siku yako ambayo kwamba ni siku za kufunga, lisha mtu. Hii ni tabdil. Dini yetu ni nyepesi. Na kuna taghyir. Taghyir ni nini? Taghyir tumeamrishwa tuswali tukiwa tumesimama. Ikiwa huwezi kusimama fanyaje? Wakaa. Ikiwa huwezi kukaa, walala ala jamb. Ikiwa huwezi kulala, wafanya ishara. Wafanya ishara. Wafanya ishara kwa nini? Kwa macho au kwa kidole? Kwa kidole. Naam, kwa kidole. Sina uhakika, nimesahau, lakini ni moja katika mawili, ima ni kwa macho ama ni kwa kidole, moja katika hii mawili. Nimesahau ni gani, lakini ni moja katika mawili, macho ama kidole. Kwa yule ambaye kwamba yaweza kuinusha kichwa chake, yaweza ifanya ishara pia kwa kichwa, lillahi alhamd. Sasa hii yote inaonyesha wepesi. Pia dini yetu kuonyesha Allah atakia wepesi, kuna mlango wa ruhusa. Kitu ni haramu, Lakini kwa sababu uko katika mashaka waruhusiwa ukifanya. Kumtukana Allah na mtume wake yafaa ama haifai? Lakini Ammar ibn Yasir anakuja kwa mtume, nimeangamia, nimeangamia. Kwa nini? Nimekutukana ya Rasulullah. Amwambia in aadu fa'ud, wakirudia kukuamrisha unitukane, rudia kunitukana, wala usio na wasiwasi. Angalia dini yetu imekupatia ruhusa, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, isipokuwa watakaolazimishwa na nyoyo zao ziko na iman. Na kulazimishwa hapa ni lazima yule anayekulazimisha awe na uwezo wa kukulazimisha. Si mtoto amekushikia bakora kuambia kula ama nakupiga kichwa alafu sema nilazimishwa kwa hivyo mimi nala. Huyo anayekulazimisha na uwezo gani wa kukulazimisha wewe? Lazima huyo anayekulazimisha au iwaweze kulazimisha. Alafu pili, ni lazima wewe uone kweli hapa nisipofanya mimi niko hatarini. Sio hujaonyeshwa tishio lolote, hujafanywa chochote, umeambiwa kwa mdomo, hujafanya lolote, tayari wakimbilia ruhusa. La, Ammar ibn Yasir hakukubali kumtukana mtume mpaka alipoona mamake, babake wameuawa mbele ya macho yake, na yeye yuko na kiu na dhiki. Yachimbwa shimo yazikwa mpaka hapa kwa shingo, yabakia shingo peke yake, kisha yapigwa na jua. Hebu eleweni ile desert na ile falat iliyoko katika Saudia, ni nani atavumilia na lile jua na uko ndani ya mchanga? Kwa hiyo hapa ikaja ruhusa, na Allah vile alitokea wepesi, ikaja pia mlango wa nuksani, ibada kupunguzwa, ibada kupunguzwa. Angalia mwanamke akiwa katika nifasi, katika haidha ya swali, na hajaamrishwa akidhi zile swala ambapo kwamba hajaswali. Angalia mtu akiwa safarini aambua swala ya dhuhuri raka mbili, alasiri raka mbili, isha raka mbili. Kwa hivyo ukiwa safarini wewe kwa siku waswali raka 11 badala ya 17. Adhuhuri mbili, alasiri mbili, isha mbili, sita, magharibi tatu, tisa, na alfajiri mbili ni ngapi? 11. Hii ni kuonyesha Allah yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Wallahi dini hatutaikaza isipokuwa itatushinda. Allah amesema wama ja'ala alaykum fi ddini min haraj, hajawajalieni katika dini dhiki na uzito. Walitukmilu al-idda, na mukamilishe hisabu. Walitukabbiru Allah ala ma hadakum, na mumkabbir Allah kwa kila alichoongoza. Wala'allakum tashkurun, na ili nyinyi mupate kushukuru. Mupate kushukuru Allah amewapatia neema, mumeipata Ramadhani. Allah amepatia neema, mumeikamilisha Ramadhani. Allah amewaongoza mpaka baada ya kuikamilisha Ramadhani bado mnamfanyia takbir Allah tabaraka wa taala. Mshukuru kwa hizi neema ambayo kwamba Allah amewapa. Hakuna neema kubwa kama neematul hidayah. Tumshukuru Allah kwa hilo. Allah alipomaliza kuongeleza aya za siyam akaja wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Natumai tutakomea hapo kwa sababu hapa katika wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib pia kuna mambo kadhaa nataka niweke wazi na shubha nataka niwafahamishe vizuri. Maana katika hiyo idha sa'alaka ibadi anni kuna mlango wa albadiri pia tutakatugusia. Manake leo kuna baadhi ya watu wanaona albadiri ni katika dini na albadiri ni katika ibada. Sasa tutajua, mtafahamu ni njia gani albadiri itaingia katika wa idha salaka ibadi anni fa inni qarib. Lengo ni kuwekana wazi na kufahamishana usawa ni upi, liyahlika man halaka an bayina wa yahya man hayya an bayina. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.